Little, mambo vipi?
Kama kawa.
Unajisikiaje leo kufanya interview Jicho la Kitaa?
Fresh kabisa, nasikia amani, najisikia poa kabisa.
Walioko mbele hapo wanataka kujua Little anafanya nini na kwa nini kaja Jicho la Kitaa.
Little nafanya mziki wa Bongo Flava, nimekuja Jicho la Kitaa, nimekuja kuwaletea kazi yangu mpya. Ya, na kazi inaitwa Tukio ndo nimewaletea, that's why niko hapa.
Kazi inaitwaje?
Kazi inaitwa Tukio.
Kwa nini Tukio kwenye kazi yako?
Tukio ni ngoma fulani inayomuelezea mdada ambaye nataka anifanyie tukio ambalo sitolisahau, ndio maana nikaita Tukio, yani nataka tukio fulani hivi. Yes.
Tukio la kutendwa unalionaje akikufanyia kwako litakuwa limechukua nafasi gani kwenye moyo?
Tukio la kutendwa sifikirii, sijafikiria kufanyiwa tukio kama hilo. Yani
Kwa nini ulijiita Little Diamond?
Little Diamond inamaanisha ni kitu kidogo chenye thamani.
Wasanii mameneja wanalalamika kwamba wakiwa support mkikaribia kufika tu sehemu mnakuwa mnawavimbia na ndio maana wanawaacha mnashuka kabisa. Unafikiri tatizo ni nini hapa?
Moja kwa moja hapo tunaweza tukasema kwamba tatizo ni ile jina linalopatikana, kwa sababu unapopata jina kuna vitu mwenyewe unahisi kwamba unaweza ukavifanya mwenyewe. That's why unakuta kama una management unaanza kupuuza vitu kutoka kwenye management, na moja kwa moja unasema kwamba dharau ndio kinachomshusha mtu. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba wakishajiona kwamba wao ni wao, wanachokihitaji wanakipata, that's why unakuta wanajisahau, ndio maana wanashuka.
Umekuwa ni msanii chipkizi na unakuja kwa kasi sana. Naona hata ngoma zako YouTube ni ngoma ambazo zinafuatiliwa. Watu wanajiuliza kwa nini Little amekuja kwa nguvu hii na watu wanamfuatilia. Ile neno Diamond watu wengine wanahisi kwamba ndio inasababisha ufuatiliwe. Wewe unahisi ni nini hapa?
Mimi nahisi kikubwa ni kazi zinazotoa. Unakuta kazi zina mashiko, kazi nzuri, watu wanapenda, ndio maana wanafuatilia. Sidhani kama wanafuatilia kwa sababu ya jina.
Yaani imekuwa kazi sana tofauti na zamani watu walikuwa wakipiga promotion kwenye ma TV na radio.
Promotion ya mtandaoni kuna namna inasogeza watu, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanadili na mitandao, sio wasanii, sio watu binafsi, kwa sababu kufuatilia redio, TV imekuwa mara chache sana, kwa sababu unakuta watu wapo kwenye mitikasi, kwa hiyo kusikiza redio inakuwa kipengele, lakini mtu kwenye mitikasi ana simu, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kufuatilia mtandaoni kuliko kwenye redio au kwenye TV. Ndio maana unakuta wasanii wengi wanabase sana kwenye mitandao kuliko kwenye redio au TV.
Kuna watu wako kijijini hawajui kabisa masuala ya mtandao. Unaifikishaje ngoma yako huko?
Walioko kijijini mimi sidhani kwamba kuna mtu ambaye kijijini afahamu kwamba afahamu simu, afahamu Facebook, afahamu Instagram. Na kama ni kweli kuna watu kama wapo, kuna namna ya redio sometimes zinawafikia, kuna namna na wenyewe wanapata update za vitu vinavyoendelea. Yeah.
Asilimia kubwa tunaona wasanii wengi wakubwa, show nyingi zinazoingizia pesa zinatoka vijijini na sio mjini. Umejipangaje kupitia hili swala la show?
Kwanza kabisa watu wa vijijini wanasupport sana kuliko wa mjini, kwa sababu wa mjini anasema nikishaingia mtandaoni nikicheki maisha, lakini vijijini wanakuwa na shauku, unakuta wanamsikia tu kuna msanii fulani, kwa hiyo anapopata nafasi ya kumuona au anasikia siku fulani atakuwa pahala fulani, lazima ajitokeze. Ndio maana unasikia kwamba show za kijijini zinalipa kuliko za mjini, kwa sababu watu wa kijijini sometimes wanasupport sana kuliko wa town.
Unaweza ukaelezea ni kitu gani toka umeanza game kilikukera kabisa ulivyo mara ya kwanza kuingia studio?
Changamoto zipo nyingi sana, changamoto zipo nyingi sana toka nimeanza mziki. Na kikubwa ambacho sio kwamba kilinikera mimi, hapana, mimi nahisi ni moja ya changamoto kupata support kwenye kazi, vitu unavyofanya, watu wanaokuzunguka. Yes, ni changamoto, sio kwamba kuna kitu kibaya kimetokea kwenye game. Hapana, navichukulia kama changamoto. Na changamoto kubwa ni support.
Little Diamond, unajisupport mwenyewe au una watu nyuma wanakusimamia?
Mimi na fight mwenyewe, napambana mwenyewe. Sema kuna mwanangu mmoja anaitwa Alphonse, ndo sometimes naye tunawekeza, tunajua mwisho wa siku kuna kitu tutakipata. Yes, sio kwamba na management wala na nini, hapana. Nipo alone.
Toka umeanza game, ni faida gani kubwa umeipata unajivunia kuwa kwenye game mpaka sasa hivi unaendeleza game?
Toka nimeanza game, faida nilopata ni kupata hela, kwa sababu tunapofanya game tunapata hela, na ngoma zinauza kwenye digital platforms tunapata hela, ngoma tunapata shows, bars tunapata hela. Yes, ndio faida ninayojivunia mpaka sasa, kuna vihela vinaingia. Yeah.
Kwa mfano mtu akitaka ngoma yako anakupata vipi kwenye application za mtandao?
Ngoma zangu mimi zinapatikana dunia nzima, zinapatikana dunia nzima kama kila sehemu napatikana kama Little Diamond, Little Diamond. Boomplay Little Diamond, Spotify Little Diamond, Shazam, yani mtandao wote, YouTube, Instagram, popote pale. Na unapoenda kwenye mtandao kusearch ngoma zangu mimi, hiyo ni moja ya support unayokuwa umenipatia mimi, na ndo kitu kikubwa sana ninachokihitaji.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Cha mwisho kabisa ni kwamba mimi nawapenda sana mashabiki zangu na nafurahia mchango mnaonipatia, kwa sababu kila siku zinazidi kwenda ninaona nini mnachonipatia mimi, mchango gani mnaonipatia, support mnayoipata, na nawaomba tu muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu jamii kama nilivyoelekeza, Instagram Little Diamond, Facebook Little Diamond, mitandao yote unaijua wewe inapatikana kule kama Little Diamond, na kupitia wewe mimi ndo nitafika pahala. Nawaomba sana. Yes.
Nitajie wasanii watano unaowakubali katika jiji la Mwanza.
Wasanii wote wa jiji la Mwanza mimi nawakubali sana, yani wote walio ambao wapo hapa town, walio nje ya mji, mimi nawakubali sana wote. Siwezi kuclassify kwamba namkubali huyu namkubali huyu, yani wote mimi nawakubali na yes, nawafuatilia sana wote, napenda sana kujifunza kutoka kwao. Yes.
Je, ushai kutokea kuomba msaada au sapoti kwa msanii yote wa Mwanza na akakusaidia au akakukunjia?
Nishaomba support na support nazipata. Nishaomba kina Blaza K wakanipa tagi, Blaza nikitoa ngoma bro Nike mnisaidie, wanachukua wanaposti. Ya amna kunikunjia kusema kweli hapana. Sema nakiomba sometimes napata kwa muda au nitachelewa kupata, lakini napata nilichokiomba. Yes.
Okay. Asante, karibu sana Jicho la Kitaa.
Shukran sana, shukran sana, asanteni sana, nashukuru.